Tutakuwa na somo fupi sana kwa dakika chache, na baada ya hapo tutakuwa kwenye maombi. Somo lina kichwa cha habari kinaitwa Je, wewe ni nani? Je, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko kwenye maombi usiku madhabahuni mahali hapa, nikawa nafunuliwa vitu vingi sana, na Mungu akawa ananifundisha. Anaambia, mtumishi wa Mungu, ni kweli unaniomba, lakini je, unajijua wewe ni nani? Akanambia wafundishe watu wangu na waeleze watu wangu siku ya leo waweze kujijua na kuweza kutambua kwa nini wao ni binadamu na sio wanyama. Kwa nini wao wametofautishwa zaidi ya viumbe vingine, kuliko viumbe vingine, kuliko watu wengine. Akanambia waamshe wana kanisa hili, hata unapoweza kuishi waweze kuishi katika akili ambayo sio ya kawaida, ili nitende kwa wakati. Anasema siwezi kutenda jambo lolote kama wao hawatambui ni watu wa aina gani, ni binadamu wa aina gani, ili niweze kufanya katika maisha yao. Ndio maana tunasema leo, je, wewe ni nani? Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, wewe ni nani? Anasemaje hapo? Yeye ni sisimizi, yeye ni buibui, yeye ni simba, yeye ni chui, yeye ni dubu, yeye ni nani? Amesemaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachomtofautisha mwanadamu hapa duniani ni pale anapoanza kujua yeye ni nani. Na hicho ni kitu ambacho kimekesha ndani ya ufahamu wangu, nafundishwa zaidi ya mara moja. Mungu ananiambia nasubiri mjue nyie ni wakina nani, ili nianze kuruhusu baraka ambazo mnazitamani katika maisha yenu. Anasema jinsi ambavyo nimewatofautisha mwanadamu, nikampa mamlaka mwanadamu, nikamfanya kuwa chombo cha tofauti mwanadamu, nikamfanya kuwa ni mtu wa tofauti ambaye ana utashi usiofananishwa na kiumbe chochote duniani. Akanambia anapaswa kujua ili mimi nitende ndani yake sawasawa na maombi yake. Mafanikio hayaanzi, niliwaeleza, mafanikio yanamlenga mtu anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza kujua siri mimi ni nani, ndipo Mungu anapoanza kuonekana katika maisha yetu ili atende jambo ambalo si la kawaida katika maisha yetu. Akawa ananieleza iko siri kubwa sana. Kwa nini mwanadamu ameumbwa si sawa na tembo? Kwa nini mwanadamu ameumbwa si sawa na simba? Kwa nini mwanadamu ameumbwa si sawa na wanyama? Yeye katofautishwa. Kwa nini binadamu atofautishwe? Kwa nini mwanadamu atofautishwe? Na kwa nini binadamu aweze kutofautishwa? Tunapaswa kujua. Na tunapoanza kujua ndipo Mungu anapoanza kutenda jambo la tofauti katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ananieleza, asema pale anaposhindwa kujua, hapo ndipo madhara ya maisha yake yanapoanzia. Tunaposhindwa kujua, yani mwanadamu anaposhindwa kujua yeye ni nani na akashindwa kujiuliza kwa nini yeye ni binadamu, hapo ndipo na madhara yake yanapoanzia. Ndio maana unakuta watu wengi tuko mahali hapa, lakini madhara yetu kuna mahali yameanzia. Yameanzia wapi ili yatupate? Ni pale tuliposhindwa kujitambua sisi ni watu wa aina gani. Akawa ananionyesha baadhi wengine ni washirika mahali hapa. Anasema unamuona mtu kama fulani, anasema laiti huyo mtu angejua si mtu wa kawaida hapa duniani. Anaishi kinyonge kwa sababu hajajua yeye ni nani. Anaishi katika huzuni kwa sababu hajajua yeye ni nani. Anaishi katika mtazamo ambao anajiona yeye ni wa kawaida kwa sababu hajawahi kujijua yeye ni nani na kujiuliza maswali yeye ni nani. Ndio maana tunasema, asema je, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine akanieleza, anasema ishi kama wewe. Watu wengi hawaishi kama wao. Anasema ishi kama wewe. Usipoishi kama wewe, Utaweza kujiuliza kama binadamu ambaye si wa kawaida hapa duniani. Unaweza ukaishi maisha ambayo si ya kwako. Watu wengi hawaishi kama wao, ila wanaishi kama wale. Na hapo ndo kuna tatizo ambalo unakuta watu wanaomba, watu tunaomba, lakini matokeo hayatokei. Ni kwa nini? Hawaishi kama wao. Unaposhindwa kuishi kama wewe, ukajiuliza kama wewe, ukajiuliza kwa nini mimi niko katika njia hii na kwa nini vitu havitokei, kwa nini matokeo hayatokei? Usipojiuliza maswali, je, mimi ni nani? Na ukaweza kuishi kama wewe, si rahisi kufanikiwa. Asilimia kubwa ya watu hawaishi kama wao. Kwa nini hawaishi kama wao? Ni kwa sababu jinsi ambavyo wamekulia kwenye jiografia ambayo haieleweki imegeuza mfumo wa maisha wao. Wameanza kuishi katika mfumo ambao wao wanajiona ni maskini, wajiona ni watu wa kawaida, anajiona hata akiomba hawezi jibiwa, anajiona ni binadamu ambaye kwamba yeye hawezi kuvuka mahali popote hapa duniani. Mbingu zinamwangalia mtu mmoja. Mbingu zinamhitaji mtu mmoja ambaye ametambua na kuweza kujua mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, natakiwa nitende nini, kinatakiwa kifanyike kipi katika maisha yangu, na kwa nini mimi nimetofautishwa baina ya viumbe vingine, kwa nini nimetofautishwa nje na vitu vingine. Ukishajijua wewe ni nani, ukaanza kuishi kama wewe, ndipo chanzo cha baraka kinapoanza kuja. Lakini asilimia kubwa watu hawajiishi. Unaposhindwa kujiishi ili uweze kujikwamua mahali ambapo tayari umeshazama, si rahisi sana kupata matokeo ya maombi yako. Maombi yako yanakuja pale unapoanza kujiuliza. Unaposikia watu wanaitwa Elia. Elia alikuwa ni binadamu. Biblia inasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama sisi, lakini aliamuru mvua miaka 3.5 haikunyesha. Anasema isipokuwa kwa neno langu. Soma Biblia. Anasema alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama sisi, anakula kama sisi, anavaa kama sisi, anaomba kama sisi. Lakini kilichomtofautisha Elia na binadamu wa sasa ni kwa sababu yeye alijitambua ni nani, ni binadamu aina gani, na anapaswa afanye nini, na alitambua mbingu ni za aina gani na Mungu ni wa aina gani. Alipoweza kuliishi hilo jambo, ndipo matokeo yalipokuwa makubwa siku hata siku, mpaka leo tunamtazama Elia. Hata ujio wa Yohana wakati anataka kuzaliwa, Mungu anasema Yohana atakapozaliwa atatembea katika roho ya Elia. Sasa je, kwa mtazamo ulionao wewe, hiyo roho yako baada ya kutokuwepo duniani, ni nani atakayeweza kutembea katika roho ya aina hiyo? Usipotamani kubadilika, ukaanza kujiuliza mimi ni nani na kwa nini mimi niko hivi, ili ujitoe katika tatizo kama hilo, si rahisi kujibiwa. Maana mbingu niliwaeleza hazitambui watu wa kawaida. Mbingu zinatambua watu ambao sio wa kawaida. Unapoanza kujitafuta na kuanza kujiishi kwamba mimi sikuumbwa niwe hivi, lazima nianze kuishi baraka zangu, lazima nianze kuishi maisha yangu, lazima nianze kuishi ndoto yangu, lazima nianze kuishi kusudi langu, lazima nianze kuishi matokeo yangu, ndipo Mungu anapoanza kufanya vitu ambavyo si vya kawaida hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia alijijua, akageuza historia ya maisha yake. Biblia kuna wakati amefuatwa na watu zaidi ya 60, wamefuata ni majemedali wa jeshi, yeye yuko mlimani. Biblia inasema alitamka neno moja tu. Wakati wa namzi yake yuko mlimani anaomba, anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke ukulambe wewe kiongozi wao na 50 wako, na moto haukuchelewa. Lakini leo angalia majibu ya watu wangapi yanatokea kwa wakati. Kwa nini majibu ya watu wengi yatokee kwa wakati? Namba moja, watu hawajiishi.
Haiwezekani uyapate majibu yako wakati wewe mwenyewe hauwezi kujiishi. Alafu wewe mwenyewe haujijui ni nani na kwa nini upo duniani na kwa nini unaomba, na unapoomba huyo unayemuomba ni nani, na maombi yako unayoyaomba yanatoka wapi. Maombi ya mdomoni si sawa na maombi ya rohoni. Niliwaambia viongozi jana, nikawaambia ukiomba sawa sawa utajijua umeomba. Kuna maombi ambayo ni maombi ya wasanii. Kuna watumishi waitwa watumishi wasanii. Yaani unaomba maombi yanaitwa maombi ya kula chakula, kwenye maombi ya kutoka kwenye roho ya umaskini. Mungu anabaki anashangaa, anacheka mpaka anashangaa huko mbinguni. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Unaomba mpaka roho huko ndani unasikia inabubujika. Yaani ni ombi moja unasikia mpaka unaanza kuvibrate namna hii, unatoka mwilini unaingia rohoni. Hapo ndipo utakapomwona Bwana. Lakini ukija kama desturi ya watu wengine, unaweza ukashangaa watu wanashuhudia, unabaki kwa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kujiishi wewe. Kwa sababu majibu ni ya kwako, matokeo ni ya kwako. Unapopokea wewe, si matokeo ya jirani yako. Matokeo yako ni ya kwako, ili uweze kutoka mahali ambapo umeshikiliwa. Ndio maana unapoomba, jiangalie wewe, jitazame wewe, ili Mungu aweze kutenda. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, ishi kama wewe. Usipoweza kuishi kama wewe, unaweza ukachelewa. Watu wengi wana act. Mimi nimekaa na wapendwa wengi, wengine nimewaacha huko zamani sana, mpaka sasa ukutana naye yuko vile vile kama mlima Kilimanjaro, habadiliki. Kwa nini habadiliki? Kwa sababu yeye yuko mwilini 24 hours. Hata anapopata nafasi ya kumtafuta Mungu ana huo muda. Utamwona anaomba, utamwona ananena kwa lugha, lakini matokeo miaka yote hakuna. Kwa nini? Aishi kama yeye. Mbingu zinatambua si mtu wa kawaida duniani. Yeye anajiona ni wa kawaida, anaona hata akiomba hawezi jibiwa. Unaposhindwa kujibadilisha, unaposhindwa kujigeuza, unaposhindwa kujitoa katika mahali ambapo umewekwa na jamii au umewekwa na mfumo wa dunia hii, ukajirudisha katika usawa, si rahisi sana matokeo kuyapata. Matokeo yanaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kuishi kama wewe, asema pale unaposhindwa kujua wewe ni nani, ndo mwanzo wa kufeli kwako unapoanza. Pale unaposhindwa kujua wewe ni nani, hapo ndo chanzo cha matatizo kinapoanzia. Na watu wengi wameshindwa sasa kujitoa kwenye chanzo cha tatizo lao kwa sababu wanajidharau. Asilimia kubwa ya watu wanajidharau. Asilimia kubwa ya watu wanajiona wa kawaida. Mimi nakaa na watu hapo, kuna watu wanakuja madhabahuni, yani unamuuliza tu swali moja hata anashindwa kujibu. Unamuuliza wewe ni nani? Pastor, mimi ni mama wa nyumbani. Mimi ni mama wa nyumbani. Unabaki unajiuliza maswali, unahuzunika. Yaani yeye anajua ni mama wa nyumbani. Yaani unamuuliza swali wewe ni nani? Asa mimi ni mama wa nyumbani. Unamuuliza baba, wewe ni nani? Mimi ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ni jinsia, lakini ndani ya mwanaume kuna matokeo gani? Ili ni hindi, ni punje moja, si ndio eh? Hiyo punje moja ya hindi, je, ukipanda waga inatoka ile ile? Inatokaga ile ile? Hivi ukipanda harage moja linatoka harage lile lile? Kama hindi linajitambua, unapanda punje moja linatokea matokeo makubwa. Lazima sisi ambao ni mbegu wanadamu tuzae matunda. Lakini chanzo chake lazima ujue. Chanzo chake lazima uwe na imani. Lazima ujue kwamba mimi kama ni jinsia ya kike, mimi ni mwanamke si wa kawaida, ninajitambua, nina uwezo wa kufanya mambo makubwa hapa duniani na yakawa. Mimi ni jinsia ya kiume, nimeumbwa ili niweze kufanya vitu vikubwa na si hivi ambavyo navifanya. Unapoanza kujua wewe ni nani, ndipo Mungu anapotenda hapa duniani. Vitu vipo, mambo yapo, vitu vizuri vipo, lakini ni nani anayeweza kusimama kwanza kuchunguza akili, kwanza kujikagua, kujiuliza maswali, Na akaweza kukaa chini, akawa saa nyingine na diary anaandika kwamba siku ya leo si siku ya kawaida, na kama si siku ya kawaida, lazima mimi leo historia ya maisha yangu ibadilike. Hakuna aliyebadilika duniani kama jitambui. Hakuna aliyebadilika duniani kama jiulizi maswali, mimi ni nani? Nilimwambia mtu mmoja, ni kiongozi wangu, nikamwambia kama utakuwa unajiuliza maswali haya kila siku, kwa nini mimi niko hivi, lakini mimi je, nimeumbwa kuwa hivi? Mungu aweze kukutumia. Alipojiuliza haya maswali, baada ya muda mchache nikashangaa siku moja namwambia, hebu mtabirie huyo mama, hebu niambie huyo mama kuna nini ndani yake. Alibubujika kile kitu ninachokiona na yeye akakiona sawa sawa. Nilimwambia leo nakupeleka mpaka nyumbani kwako. Tulipomaliza ibada nikampakia kwenye gari huyo mpaka nyumbani. Nikamwambia leo nimefurahi kuliko siku zote. Kwa nini? Mimi namuona ni mtu ambaye si wa kawaida, lakini yeye alikuwa anajiona ni mtu wa mtaani wa kawaida, hawezi tumika wala hawezi kuwa na macho ya rohoni. Nikamwambia anza kujiuliza maswali haya, alafu mwambie Mungu, hivi Mungu uliniumba mimi niendelee kuwa hivi hivi na suruali moja na shati moja, kuendelea kuwa ombaomba, au mimi ni nani? Usiku aliota ndoto hiyo. Alivyokuwa ananisimulia kesho yake, nikamwambia sasa huyo ndo Mungu ninayemtumikia mimi. Huwezi kuendelea kuwa karibu na mimi alafu kuendelea kuwa hivyo hivyo ulivyo. Leo kabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kabadilishwa. Leo ana kazi, maisha ni mazuri, huduma inaenda. Hata ukisema simama hudumia huduma, maisha yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda, lakini tusipojipenda sisi ni kazi ngumu. Tusipojitambua sisi ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote hakuna kesho bila wewe. Andika. Siku zote hapa duniani hakuna kesho yako bila wewe. Usitegemee kesho yenye matokeo mazuri wakati wewe umeshafeli leo. Anza kujikagua leo, anza kujitengeneza leo, anza kujikagua leo, anza kujithaminisha leo, anza kujiweka sawa leo, ili uione kesho yako. Hakunaga kesho ya mwanadamu yoyote duniani pasipo leo. Kesho yako inategemea leo. Hakuna atakayeona mwaka ujao wenye baraka pasipo leo kuanza wewe. Hakuna kesho nzuri yenye faida, yenye furaha, yenye mafanikio pasipo wewe leo. Kesho yako inakutegemea leo. Unajua nini, umefanya nini, umesimama na nini, na unakusudia nini, na umebadilika katika njia ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote hakuna kesho bila wewe. Unaweza ukakaa tu umekaa, mimi ni mama wa nyumbani. Ndugu, hicho ni kipengele kingine. Ndani ya mama wa nyumbani kuna vitu vitokee misiri, jinsi ulivyozaa watoto ukaitwa mama wa nyumbani. Kuna vitu lazima vitokee sawa sawa na jinsi ulivyopata ndoa, una mme, una mke. Hivyo ni vipengele vingine. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa duniani kwamba aweze kuwa tu ni mtu tu azae kitu kimoja kinaitwa mama wa nyumbani, kiitwe mwanaume. Ndugu, Biblia inasema Mungu alimuumba mtu mume, mtu mke, akatawale vitu vyote vya duniani. Vitu vyote, vitu vyote. Ndani ya mwanadamu Mungu ameweka uwezo zaidi ya kitu kimoja. Amemuumba mtu Adamu wa kwanza, anampa mamlaka, muite mke wake jina, akamuita akasema ataitwa Hawa. Mungu akampa viumbe vyote, mimea, akamwambia viite majina vyote. Vyote. Aliyevipa majina viumbe vyote ni mtu mmoja anaitwa Adam, wala kusahau. Na maana ndani yake Mungu aliweka akili inayojizalisha yenye uwezo wa kufanya kila kitu ambacho si cha kawaida hapa duniani. Profesa mmoja anasema ili tupate kichwa cha Adam kwa jinsi ambavyo nimesoma mimi, tunahitaji tupate maprofesa au wa duniani 1000, ukiwaunganisha ndo unapata kichwa cha Adam mmoja. Hivi vyote unavyoona vinaishi, miti, majina ya miti, mara huu mchongoma, mwembe, mchungwa, amevita Adam. Sisimizi, si simba, huyu ataitwa tembo, wala kurudia.
Yaani akurudigi mwanzo, yaani alikuwa anaendelea kuweka na hana pa kuandika. Anakuita jina, huyu ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, ni hiki. Akuacha. Alijitambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote hakuna nini? Siku zote hakuna kesho bila wewe. Anamalizia, kesho yako inaanza na wewe. Andika hiyo. Kesho yako inaanza na wewe. Usisubiri kesho upate vitu wakati wewe hujaanza. Usitegemee kitu kizuri kutokea kwenye maisha yako wakati wewe hujaanza. Anza wewe ili upate kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yako inaanza na nani? Inaanza na wewe. Unapoanza kuitazamia kesho yako, ukaanza kuiona wewe, kesho yako lazima itokee. Unapoanza kujiona wewe, ndipo kesho yako inapojipanga vizuri na kukaa katika msingi mzuri. Lakini kama wewe hujaanza leo, kesho yako haipo. Maana hakuna kesho bila wewe. Lakini kesho yako inaanza na wewe. Kwenye kitabu kile nitaomba tusomee Biblia hapo, kiongozi mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kamata mic tusome mic hapo, tusome vitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yako inaanza na nani? Inaanza na wewe. Naweka msingi ili kabla hatujaomba ujue unapoomba unaombea nini. Sitaki kuona hii madhabahu ni watu wa kawaida. Sitaki kuona hii madhabahu watu wanaendelea kuwa vile vile. Sitaki kuona hii madhabahu watu wanaendelea kuwa kama kwenye makanisa mengine. Yaani hapo unakuja kwa lazima, lazima upokee. Lazima upokee. Mimi niko serious. Kila siku anamwambia Mungu, Mungu nataka watu wakuone. Wasipokuona hii kazi naiacha mimi. Sitaki kufanya kazi ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na watu huko wanaomba miaka yote wako vile vile. Siku moja nimekaa na watu, nimekutana na watu ni watumishi wenzangu. Walishaombea kitu akitokei. Walishaombea kitu akitokei. Nikamwambia okay sawa. Sasa na mimi nimekuja mtumishi mwenzenu, acha tupige magoti tumlilie Mungu. Nikawaingiza kwenye vipengele vitatu tu watumishi hao, wako kama 30. Wanalia na kitu hicho kimoja. Kesho yake walipigiwa simu moja, wakapata kile kitu ambacho kilikuwa kinawatoa machozi. Mchungaji mmoja ni mkubwa sana mpaka amefikia kuwa dokta, kwa maana ana PhD na madegree, ni dokta yeye. Akaniweka chini akaniambia, mchungaji, hivi sasa wewe ukoje? Si kitu tumekitafuta miaka 7 sasa, tumeshindwa kukipata. Na angalia jinsi hapa tulivyo, mimi mwenyewe nina masters na nini. Nikamwambia sawa, masters weka pembeni. Mungu anahitaji ujue wewe ni nani unayeomba. Unahitaji muda mchache kuzishusha mbingu na unahitaji muda mwingi kuzishusha mbingu. Angalia watu waliofanya vitu hawakuwa na muda mwingi. Niliwaambia katika siku nyingi itokee siku moja ikupe furaha ya kudumu katika maisha yako. Sio tu naomba tu, naombaga tu. Omba tu Mungu atoe tu mwaka mmoja kama leo mwezi wa 8 akufanyie surprise moja ambayo itacombine miaka yako yote ya maisha yako yote. Unashangaa una furaha, una amani, una kicheko, umejenga nyumba, unamiliki gari, una watoto wanasoma, una fedha kwenye akaunti, kila kitu kinawezekana. Bwana mwambie Mungu, tenda siku moja nikuone Mungu uliye wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Usije ukafikiri miujiza inakuja tu kila siku. Kuna siku moja Mungu anakutengenezea miujiza ya kudumu. Anakushushia muujiza mmoja huo. Yaani miaka yako yote iliyobaki, maisha yako yote inaenda inatiririka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka 9:18, twende kwa haraka haraka tukomboe wakati tuingie kwenye maombi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Luka 9:18 anasemaje hapo?
Ikiwa walipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Akawauliza, je, makutano hawa wanasema kuwa mimi ni nani?
Akawauliza, aha. Ndiyo. Nasikia hiyo kitu. Yesu mwenyewe alijua aulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Stop tu hapo. Haleluya. Anasema alipokuwa katika kusali katika faraga, walipomaliza Yesu anawauliza wanafunzi, hivi watu wanasema mimi ni nani hapa duniani? Hicho ndio kitu cha kujiuliza.
Yesu alikuwa anauliza msemo huo, namba moja, anawatega wanafunzi wake. Anataka wajue wanafunzi wake, je, wamekwisha kuambatana katika akili zake? Wanamtambua huyu mtu aliye naye ni mtu wa aina gani? Huyu mtu aliye naye ni mtu wa aina gani? Ni jamii gani huyu mtu aliye naye? Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Anawauliza kwa mfano, anasema hao makutano tunaowahudumia wanasemaga mkiwa mmejichanganya katikati yao, wanasemaga mimi ni nani? Akasemaje hapo mtumishi wa Mungu? Aha.
19.
Ndio.
Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji,
Aha. Mwingine akasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Ndio.
lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Aha. Ndio. Amefufuka. Mnasikia hiyo kitu eh? Ndivyo ilivyo. Majina ya mtu yanaweza yakawa tofauti. Majina unayoitwa hapa duniani yanaweza yakawa si sahihi katika maisha yako. Ndio maana unapoishi duniani, namba moja, unapaswa kwanza wewe kujitambua kwamba ni binadamu aina gani, ni mtu aina gani, na watu wanapokuita majina, je, ni moja ya jina lako lipo katikati yake? Je, majina matatu, manne, matano wanayokuita, kuna jina lako sahihi katika majina hayo? Leo wanakuita maskini. Je, kweli mbingu zilikuita wewe ni maskini? Wewe unaitwa tasa leo. Je, mbingu zinatambua wewe ni tasa? Je, hilo ndo jina ulilopewa na Mungu kuwa tasa? Leo ni mtu ambaye maisha yanakutabisha. Je, hilo jina la kutabishwa na maisha ndo jina ulilopewa? Katika mtu mmoja kuna majina mengi, na katika majina hayo mengi unakuta hakuna jina sahihi hata moja linalomhusu yeye. Ndio unakuta wanadamu, kwa sababu sasa wao hawataki kujitafuta kujua, wanabaki katika majina walioitwa na watu, alafu unakuwa ni mfumo wa kudumu katika maisha yao. Njia zinavurugika, maisha yanaharibika, hatima zao zinavurugika. Kanatokea kama mtu kamoja kanakwambia wewe utatueleza nini na wewe maskini. Sasa unaanza kutembea na hilo jina la umaskini ukizania kwamba ndio sehemu ya jina lako ulilopewa. Unaanza kuitwa jina kwamba mimi wewe tasa. Unaanza kutembea na jina la kwamba mimi ni tasa, wakati mbingu hazijataja hivyo. Muonekano wako unaonekana katika ufahamu, ndio matokeo yako ya baadaye utakayoona kesho yako. Ndio maana niliwaambia picha huku ndani inaleta majibu yako ya baadaye. Huyu ni Yesu anawauliza mitume, tayari watu ni wengi zaidi ya milioni 1, lakini katika watu milioni 1 hakuna aliyetoa majibu sahihi ya Yesu Kristo ni nani. Sasa hao watu wa hivyo ndio naishi nao mtaani. Kwa sababu umeishi nao karibu, kuna majina wameshakupa. Usipoyafuta majina yale, kufanikiwa ni kazi ngumu. Biblia inasema maneno ni roho, tena yanao uzima ndani yake. Maneno yanaweza kawa ni roho, na tabia ya roho niliwafundisha, roho waga iko hai. Haya maneno nayotamka hapa yako hai. Ndio maana unaona anamtamkia mtu ni mgonjwa anapona. Mlimuona baba mmoja alikuja hapa anatoka harufu hapa, watu wanamkimbia, lakini leo ukimwona vidonda vimekauka. Kwa nini? Nimetamka maneno yakawa roho, yakaponya vidonda, akaacha kutoa harufu. Wiki hii wamekuja watu ni vichaa kama wawili, wametoka huko wapi, si ni Kwimba, si ni wapi. Leo kiwaona wameshapona. Wanabaki wanashangaa. Mmoja hajawahi kula mwaka mzima. Walishangaa baada ya kumaliza kuomba maombi hapa, anakula, anatembea, anainuka, anatembea, watu wakapiga makofi wakashangaa. Kiongozi wangu mmoja Diana amesafiri kidogo, tutakuwa naye kesho. Anasema, pastor, yule dada aliyekuwa anampiga mume wake makofi, mimi naenda kupanda tu aisi kwenda nyumbani, aliponiona akasema huyo ni kiongozi wa madhabahuni, akaja akamuao. Yeye akawa anamkimbia kama anakuja kupigwa makofi. Shikamoo kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Aliyekuwa anateswa na majina ya watu wabaya waliompa kaishapona. Walimpa jina la kuwa mgonjwa, Yesu akalibatilisha akawa na uzima. Na siku ya leo nakuombea wewe, Mungu akubatilishie majina hayo, majina uliyopewa siku ya leo Mungu ayafute hayo majina uliyotamkiwa leo, Mungu ayaondoe. Mungu akurudishie jina lako sahihi kwa jina la Yesu. Ifikie hatua mwambie Mungu, nataka jina langu lilijue. Mimi sio ombaomba.
Ombaomba sio jina langu. Tasa sio jina langu. Kutokuolewa sio jina langu. Umaskini sio jina langu. Kutaabika sio jina langu. Ukishakataa kitu fulani katika kujitambua, lazima matokeo yaje. Unaanza kuwatengenezea watoto wako maisha ambao wanatukana mtaani, tulikwambia tu watakuwa wavuta bangi. Unalikataa hilo jina, ni mama, watoto wangu watakuwa wavuta bangi. Watoto wangu watakuwa wavuta bangi. Watoto wangu watakuwa wavuta bangi. Unapoanza kulikataa hilo jina, ndipo Mungu anapoonekana katika maisha yako. Lakini ukishalikubali, watoto wanakuwa vichaa, unawaona hivi hivi kwa macho yako. Nimemfurahia mama mmoja alitoka Luchelele wiki Jumapili, ana watoto wake wana miaka 2 na point. Yeye ni mwalimu, lakini watoto wameshindwa kubadilika. Lakini anasema pastor alipotamkia tu neno, tumefika nyumbani, watoto wanaanza kuongea jinsi ambavyo alikuwa hajawahi kuona. Alipiga simu sikupokea, akamwambia nikutaka nikupe ushuhuda, nimeogopa hiyo madhabahu. Anasema binti yangu mmoja ameniambia, mama, hata siku moja kama utaenda kwenye hiyo madhabahu, mimi nitakutoroka, nitaenda hata kwa mguu kutoka Luchelele. Kwa nini tulitamka neno kuanzia sasa watoto hawa wawe wazima? Mama ni mwalimu, kafundisha watoto wameshindwa kwenda, imeshindikana. Lakini Mungu leo katenda. Kwa nini katenda? Ni kwa sababu neno ni uzima. Nimebatilisha majina ya kuitwa misekule nikawawekea uzima. Leo mtoto amekuwa nini? Wazima. Akamalizia akasemaje hapo mtumishi wa Mungu? Aha.
Mstari wa 20 anasema, akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Aha. Ndio. Aha. Akawauliza sasa wanafunzi, ninyi mwasema ya kuwa mimi ni nani? Aha.
Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndiwe Kristo wa Mungu. Petro akapatia. Umeelewa kitu eh? Makutano zaidi ya milioni 3 akachemsha, hakuna aliyetoa majibu ya jina la Yesu hata mmoja. Kwa nini tunajifunza kitu kama hiki? Usipoanza wewe kujua ni nani, ukaanza kuishi kama wewe, si rahisi wewe kuyapata majibu ya kesho unayoyatazamia. Maana huenda watu unaoishi nao mtaani, watu waliokuzunguka kazini, wao wameshakupa majina ambayo sio sahihi, na wewe kwa sababu ya kutokujijua ni nani, umeyakumbatia, unatembea nayo. Unapotembea na majina ya watu ambao wamekupa si sahihi, si rahisi sana kufika kwenye ndoto ya kesho yako. Kinachomfanya mtu afike kwenye ndoto yake ni jina sahihi analolitambua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeremia 2:21. Tunamalizia hapo, tunaingia kwenye maombi. Kwa na kuandaa. Je, wewe ni nani? Na nimekufundisha vitu vingi. Nimekuambia ishi kama wewe. Usipoishi kama wewe, ukasubiri uishi kama watu wanapokuambia, utachemsha, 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 ila sio wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya vitu kama hivyo. Anasemaje Yeremia? Yeremia 2:21.
Yeremia 2:21 inasema,
Aha, neno la Mungu linasemaje?
nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Aha. Ndio. Aha. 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 Unasikia? Anasema nami nalikuwa nimekupanda mbegu nzuri kabisa. Nami nalikuwa nimekupanda. Kumbe sisi ni mbegu tumepandwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nalikuwa nimekupanda mbegu nzuri kabisa. Anasema umegeukaje basi kuwa mbegu isiyofaa ya mzabibu mwitu machoni pangu? Kumbe mwanadamu ambaye ni mbegu misili ya hindi aliyepandwa duniani azae mbegu zaidi ya moja anaweza kabadilika. Rudia tena hapo, watu hawajasikia. Ndiyo?
Yeremia 2:21 inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana
Aha, anasemaje? Aha. Mzabibu mwema sana, tunaitwa wema Aha.
sana,
Mbegu nzuri.
mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje
Aha. Aha. Umegeukaje basi?
Anasema umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umegeukaje basi kuwa mche wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hapo patafakari sana. Mwanadamu duniani anaweza kugeuzwa na anaweza akabadilika na anaweza akageuka. Kinachomgeuza mwanadamu duniani, namba moja ni kutokujijua yeye ni nani. Namba mbili ni maneno anayoyaishi yaliyomzunguka katika mfumo wa hii dunia. Hivyo vitu viwili vinatosha kumfanya mwanadamu apoteze dira na direction na location ya maisha yake. Ndio maana unakuta watu wanaishi. Kwa nini wanaishi maisha walionayo? Ni kwa sababu ya mfumo uliowazunguka umewaamulia maisha ya hivyo wayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipojitafuta ukaendelea kuwa ni mtu wa huzuni, unaendelea kuwa ni mtu kwamba mimi niliumbwa kuwa vile vile. Ndugu, mbingu hazikukupa hilo jina ulilonalo wewe. Mbingu hazikukupa jina la mfanyabiashara mdogo mdogo. Kuna mwimbaji mmoja anampendaga, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Anakataa, anasema umaskini si kiwango changu. Usipojikataa katika mabaya, kujipata katika mazuri ni kazi ngumu.